Kwa nini Mungu ametuumba? Basi katika hiyo jukumu la tatu, tumtumikie, tumefundishwa vizuri sana kuwa na mahusiano mazuri na muumba wetu kama wafuasi wa Yesu ambaye tumemjua kupitia Kanisa Katoliki na neno lake linalotusaidia kulea dhamiri zetu ili ziweze kutupa mwanga wa kufanya maamuzi juu ya matendo yetu yaendane na mpango wa Mungu. Tunamshukuru sana padri aliyetupatia maada ambaye ndiye amemaliza sasa hivi. Tumpigie makofi. Kazi kubwa ya kila mwanadamu ametuumba tumjue, tumpende, tumtumikie na tufike kwake mbinguni. Tunaenda mbinguni. Hapa hizo majukumu yale matatu ya mwanzo tukiyatimiza tunaenda mbinguni. Sasa mimi naleta mada juu ya kumtumikia Mungu kama wanajamii. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26 hadi 27, Mungu anasema, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Sisi ndio tumeumbwa katika viumbe vyote kwa sura na mfano wa Mungu muumba wetu aliye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na ukitaka kujua Mungu anapatikana wapi hapa duniani, mwangalie mwanadamu mwenzako, ana sura na picha ya muumba wako. Kila mwanadamu ni makazi ya Mungu mmoja, nafsi tatu. Hivyo ndivyo tulivyo. Ujikubali, usijikubali, uwajibike, usiwajibike, utadaiwa. Wewe ulikuwa makazi yangu. Mungu ni roho tupu. Mungu ni roho tupu. Hata wale mnaojua Kiingereza wekeni lugha yenu, kwa sasa sisi tunaongea Kiswahili. Mungu ni roho tupu. Na katika hali hiyo Yesu mwenyewe alituambia ni katika roho ndipo atakapoabudiwa. Katika kweli na roho ndipo ataabudiwa. Kwa hivi na maabudio halisi yapo katika roho, na makazi ya roho yako rohoni mwako. Wapendwa, utume wetu wa kisiasa sio utume wa hiari, ni wa lazima. Ni wa lazima. Kila mtu ana majukumu ya lazima kisiasa. Haya, tusomewe. Naomba tusomewe waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 7.
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema, nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu, wakidumu katika kazi hiyo hiyo. Wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima.
Asante sana. Hiyo ni waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 7, kwamba serikali, utawala wa hapa duniani ambao ni tofauti kabisa na majukumu yetu mengine ya kiroho ya kanisani, hatuna budi kushirikiana nao. Na kazi yetu kama tulivyosikia ni kutii yale ambayo yanabidi yafanyike kadiri ya hawa watawala ili ustawi wa mwanadamu uwepo. Tumeambiwa sisi tutii yaliyo mema. Maana yake serikali inaweza kawa na mambo maovu, yale tusiyatii, yale tusiyatii. Kwa mfano yule Mkatoliki labda kama yupo alitumwa kumuua kibao, alipaswa kukataa. Kama ulitumwa ulipaswa kusema hapana, mimi namtii Mungu. Natoa mfano tu kama ilitokea hivyo. Kristo, mtii mema, msitii. Ukitumwa maovu usitende. Ukitumwa maovu, ukitumwa maovu, ukitenda utawajibika kwa Mungu muumba wako. Lakini tunaambiwa tutii mamlaka kama Yesu alivyofanya na wanafunzi wake. Injili ya Marko sura ya 12 aya ya 13 hadi 17. Tusomee pale. Marko sura ya 12 aya ya 13 hadi 17. Shida siasa ina ukakasi.
Wakatuma kwake baadhi ya Mafarisayo na Maherodi ili wamnase kwa maneno. Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Je, ni halali kumpa Kaisari kodi au sio? Tumpe tusimpe? Naye akijua unafiki wao akawaambia, mbona mmenijaribu? Nileteeni dinari niione. Wakaileta. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Yesu akajibu akawaambia, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Wakastaajabia sana.
Huo ndio mtazamo ambao Yesu anatuwekea sisi wafuasi wake. Sheria zote nzuri, sheria zote zilizopitishwa na sisi tunaambiwa tuzitii. Mamlaka za kidunia tulizoziweka ili zitutumikie na ziwatumikie wengine, tuzipe ushirikiano. Lakini mamlaka hizo Yesu anaonyesha ni za kidunia. Mpeni Mungu yaliyo ya Mungu, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari. Hapa anawakilisha serikali. Wapendwa, tunalohubiri kanisani msingi wake ni maandiko matakatifu. Nimetumia Agano Jipya, Mtume Paulo ndiye alijaribu kutafsiri neno la Yesu mfufuka katika mazingira ya wakati ule, baada ya yeye mwenyewe kutokewa na mfufuka na kupewa kazi ya kumtangaza. Lakini tunaona Yesu mwenyewe ameishi katika mazingira ya kisiasa, na wanafunzi wake aliokuwa anawafunda wafanye kazi ya kujenga ufalme wa Mungu tu. Na hivyo waliona labda mambo ya kidunia hayatuhusu tena, lakini akawaambia hapana, bado Kaisari mnamuhitaji. Yeye ndiye atakayetupa ulinzi, yeye ndiye atakayetupa huduma mbalimbali. Lazima mtimize majukumu ya kisiasa ya hapa duniani, lakini lazima myatimize kadiri ya mpango wa Mwenyezi Mungu, kadiri ya amri za Mungu. Na kipimo chake ni nini? Unachokitenda kwa ajili ya kuagizwa na serikali kisikutenganishe na muumba wako, kisikutenganishe na muumba wako. Tunao watu wema waliofanya shughuli za kisiasa wakafikia utakatifu, kina Mtakatifu Thomas More na wengine tunawaona ni watakatifu na tunamuomba Mungu awathibitishe. Kina Nyerere mwaka 2021 Baba Mtakatifu amemtangaza mwenye heri aliyekuwa waziri mkuu wa Ufaransa miaka ya 40 na kitu mpaka 50 na kitu, anaitwa Robert Schuman, alitangazwa mwenye heri kwa waziri mkuu wa Ufaransa. Walikuwa na siasa. Yule ndio kati ya wale waliojenga umoja wa nchi za Ulaya. Kina Nyerere mliona kazi aliyowatendea. Wengi wenu hapa mmefanya kazi na Nyerere, mnamfahamu. Wastaafu wengi nawaona hapa, na huenda mlifanya kazi vizuri na mnajisikia kweli tulimtumikia Mungu kwa ajili ya nchi yetu, kwa sababu walimweka Mungu kuwa kipimo cha matendo yao ya kisiasa. Wajibu wetu kwa sasa wa kisiasa unaongozwa na nini? Kanisa Katoliki lina mafundisho yake juu ya tuishije kisiasa. Kwanza, jukumu lako la kwanza ni kujipatia maarifa sahihi, kuijua serikali ni nini na inapaswa kuwaje. Pili ni kuipima na kuitathmini serikali kama inatimiza jukumu lake vizuri. Tatu ni wewe kujijengea dhamiri ili matendo yako ya kisiasa yampendezeshe Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunajifunza haya mafundisho ya kanisa ambayo yamo katika misingi minne mikubwa. Msingi wa kwanza ambao ni fundisho msingi juu ya maisha ya kisiasa ni utu wa mtu. Siasa ipo kwa ajili ya utu wa mtu. Kwa lugha ya Kiingereza mtaita human dignity. Siasa ipo kwa ajili ya kuenzi na kueneza na kuutunza utu wa mtu. Mtakumbuka zile ahadi zetu 10 za mwanatano. Mlitufundisha shule ya msingi, walimu wangu wengine. Mnazikumbuka ahadi 10 za mwanatano eh? Wengine hawajui. Katika hizo kulikuwa na hilo fundisho la utu wa mtu, respect of human dignity. Fundisho msingi wa pili ambalo ndio fundisho la pili Siasa, serikali, maisha ya kisiasa lazima yaongozwe na msingi unaotafuta mafao ya wote. Tunaita principle of common good. Hizi ni zile hali ambazo zinamfanya mtu afurahie kuwa kati ya wengine, ustawi wa kiuchumi, wa kijamii, wa kiutamaduni na mengineyo, yakiwemo hayo ambayo yako katika mazingira tofauti tofauti. Principle of common good. Msingi wa tatu ni ule unaosema wote tu ndugu. Nyerere aliweka katika msingi ujamaa ni imani. Si tulikuwa tunaimba hivyo eh? Ndio maana ujamaa wa Nyerere haukuwa ujamaa wa kumkataa Mungu. Inaitwa African Socialism. Kila mtu alitoa jina alilotaka. Yeye alitumia neno ujamaa. Siku hizi wanaita Ubuntu. Tumebadilisha jina siku hizi kwa Afrika inaitwa Ubuntu. Na hii ndio inaonesha jinsi Mungu alivyomuumba mwanadamu pamoja na mwenzake. Hujaumbwa peke yako. Hata kama unatawala, ni jukumu lako kuwatumikia wenzako kwa sababu ya hii principle au kanuni au fundisho linaloitwa solidarity, principle of solidarity, mshikamano na wenzako. Msingi wa nne unaitwa au unajikita katika fundisho linaloitwa mamlaka za juu zisiwanyime fursa mamlaka za chini. Na inapoongelewa mamlaka za chini katika kanisa Katoliki, tunaongelea kuanzia kwenye familia. Familia ina majukumu yake ya kufanya maamuzi yake na kutekeleza maamuzi, na shughuli za kwenye familia zisiingiliwe na vyombo vya juu, iwe serikali ya kijiji, ya mkoa, ya taifa. Unaambiwa usiingilie mamlaka ya familia. Waliounda familia ni baba, mama na watoto. Hao wamepewa mamlaka ya kujitawala hapa duniani na wanaongozwa na Mwenyezi Mungu, nawe usiwaingilie, wawezeshe. Hiyo inaitwa principle of subsidiarity. Hiyo ndio misingi mikubwa minne ambayo inaongoza maisha ya kisiasa kadiri ya mafundisho ya Kanisa Katoliki. Kutokana na hiyo misingi minne kunazaliwa majukumu ya kuitekeleza hii misingi minne. Jukumu la kwanza ni ushiriki. Lazima ushiriki shughuli za kisiasa kama mwanadamu mwenye akili na utashi kuwajibika mbele ya Mwenyezi Mungu, lazima ushiriki. Naita hiyo na yenyewe ni principle of participation. Na la pili, jukumu lingine ni la kuwajibika. Kila tendo la kisiasa unalolitenda lazima uone unawajibika mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya watu, ndugu zako wote. Hapa panahitajika uwazi, principle of responsibility. You have to be lazima uwajibike na ujue kwanza ndani ya dhamiri yako tendo la kisiasa unabidi ulipime, linastahili kadiri ya Mungu, linastahili kadiri ya wenzako, ukikumbuka kwamba matendo ya kisiasa lazima yalete ustawi wa wote, na lazima itunze utu wa mtu, na lazima ujenge familia na vyombo vya chini, na lazima ufanye jamii ishikamane isitawanyike. Hayo ndio mafundisho yanayotolewa na Kanisa Katoliki juu ya siasa. Na unapofanya haya, usione kwamba unafanya shughuli ambazo si za kikanisa. Hapana. Mbona sasa hivi watu wanagombea Wakatoliki, kwa sababu mambo ya rushwa yametawala, mimi siendi huko. Watu wanapigana pigana, mimi siendi huko. Vijana wanatekwa, mwanangu usiende huko. Usije ukatekwa kama soka, usiende huko.
Mama mkali kwa mtoto wake mmoja wa kiume aliyemlea kwa uangalifu kama Father Beno alivyotufundisha. Mwambie mwanangu, usiende huko, utatekwa, utapotezwa. Mwambie mtoto nenda ukafe shahidi kwa ajili ya Yesu. Mwambie mtoto nenda wakakuue, nenda, nenda jeshini, nenda polisi, nenda kagombee. Tunaelewana eh? Mlee, mtayarishe ajue kufa shahidi. Lazima wanajeshi wawepo, si ndio? Na lazima polisi wawepo, si ndio? Na lazima wanasiasa wawepo. Katoliki, msiogope siasa, zishirikini kama wafuasi wa Yesu mkiongozwa na hiyo misingi tuliyowaambia. Ona kuna wanasiasa huku. Kristo. Kwa hivi nyinyi walei, sisi mapadri washama, baba askofu wametuambia mapadri tukitaka kushiriki siasa tuombe ruhusa rasmi kupitia kwao na Baba Mtakatifu atatupa ruhusa. Hatujakatazwa. Ndio maana kulikuwa na Father Super, kulikuwa na askofu mmoja bado ni askofu wa jimbo, alikuwaga diwani wa wilaya fulani huku, wa kata fulani huku. Yuko bado askofu, yuko ofisini. Askofu wake alimwambia nataka uwe diwani ili hii kata ipate maendeleo. Wakati ule alikuwa rekta wa seminari, akawekwa kuwa diwani na sasa hivi ni askofu. Ila sasa wakati mwingine mambo yanakuwa mengi. Yeye mwenyewe nilikuwa namuuliza, kwani uliacha sasa baba? Sema yani shughuli za huku kanisani zilikuwa zinanikosa muda. Muda mwingi tuna vikao vya halmashauri vya nini, alafu kwa sababu niliambiwa nikazuie wizi kila saa wanakaa vikao ili waibe na lazima niwepo waogope. Kwa sababu yeye aliwekwa kama speed governor ya wizi yani. Kristo. Msiogope kushiriki siasa walei. Mtaguso wa Vatican wa pili ulisema jukumu kubwa la walei ni kutakatifuza ulimwengu kwa kushiriki shughuli hizi za kisiasa moja kwa moja na kwa uwazi, na kuonyesha mfano wa kiongozi mzuri kadiri ya Ukatoliki. Uongozi mzuri ndio huu, kama alivyokuwa Nyerere. Elewana? Kama alivyokuwa nani? Tanzania mna mfano, muige, mutekeleze, musimamie. Rais alikuwa hajui kupokea rushwa. Rais ambaye hakujipendelea kwa lolote. Ukienda Butiama, yani ni afadhali na kwetu. Nilienda Butiama mwaka huu, nikasema hivi mzee huyu yani yeye alisubiri mbingu tu ndio kutakuwa kuzuri. Pale ukienda Butiama, yani ni kitongoji. Sijafika hapo, alikuwa anakaa wapi Dar es Salaam, hapo sijafika. Lakini kule alikozaliwa, jamani, alikozikwa ni pa kawaida, pako na shangaa. Alikuwa anaishi mafundisho ya siasa ya kanisa Katoliki. Namsemea bayana ili murudi kwenye historia. Shida yetu Tanzania sasa hivi, walei hamshiriki siasa kwa sababu hamzingatii historia ya Ukristo wenu. Nyerere alipomaliza chuo kikuu Makerere, alichukuliwa na mapadri wa misionari, akafundisha pale ile sekondari inaitwa St. Mary's Tabora. Serikali ya Uingereza ikatoa scholarship kwenda kusoma Uingereza, wakamchukua yeye kasome, akaenda kusoma digrii yake ya pili. Aliporudi maaskofu wa misionari wale na maaskofu wakampanga kufundisha Pugu St. Francis. Pale akapata wito wa siasa mwaka 52, 53 pale. Mkuu wa shule Father Osha akamwambia, baba nakubariki, lakini huwezi kuwa unakaa darasani na masaa yote unashinda huko na taa yako si vitu gani, sasa chagua. Akamwambia, baba padri, naomba nichague huko, afu naomba nibariki. Akamwambia, hapa ni nyumbani kwako, shauri wote ukija wakati wote njoo, lakini kafanya yote Katoliki.
Alipokuwa Ulaya alikutana na hawa kina Robert Schuman, kina Konrad Adenauer, kina Aristide de Gasperi wa Italy. Hawa walikuwa ni wa marais waliotawala nchi zile za kwao, Italy na Ujerumani na Ufaransa. Baada ya vita vya pili vya dunia wakazijenga nchi zao kadiri ya mafundisho ya kanisa Katoliki. Na ndio maana zile nchi mpaka leo zinaishi kwa amani na upendo, na maendeleo yote ni kwa ajili ya raia wote. Ukienda nchi zile huwezi kukuta watu wanajiangalia wao, wanaangalia watu, maendeleo ya uchumi na kadhalika. Ndiko alikojifunza, na aliporudi akaanzisha. Ila yeye alikuwa mjanja, hakutamka kadiri ya mafundisho yetu ya kanisa Katoliki, principle of solidarity, tutaiita ujamaa. Na ninyi mwe na huo na ujanja wa kisiasa. Unapokuwa huko sijui kwenye chama chako, sijui kwenye halmashauri, sijui wapi, tenda ukiongozwa na mafundisho ya kanisa kadiri ya maagizo ya mababa wa kanisa wa Mtaguso wa Pili wa Vatican, ambao wanasema ni ninyi walei ndiye muwe chachu ya siasa katika maisha ya jamii, kuleta maendeleo ambayo yanawafanya watu wote wafurahie nchi yao. Kwa hiyo tukiona nchi haiendi, kwa kweli walei mnatusikitisha, kwa sababu hamshiriki. Siasa mambo sio mazuri, mimi siendi huko, nalipa kodi, wasinisumbue. Lazima ushiriki kwenye kufanya maamuzi, kwenye kutunga sera. Nataka elimu nzuri juu ya watoto, nataka vijana wapate ajira, tuondoe matatizo ya ajira nchini. Kashiriki kwenye kugombea. Tunaelewana jamani? Kristo. Asa tusome Matendo ya Mitume sura ya 5 aya 34 hadi 41. Ni ndefu kidogo. Watu wapendi kusoma neno la Mungu, ila wanatumia muda mwingi kwenye WhatsApp.
Sura ya 5.
Sura ya 5, Matendo ya Mitume sura ya 5 aya 34 hadi 41.
Lakini mtu mmoja Farisayo, jina lake Gamaliel, mwalimu wa Torati, mwenye kuheshimiwa na watu wote, akasimama katika baraza, akaamuru mitume wawe nje kitambo kidogo, akawaambia, enyi waume wa Israeli, jihadharini jinsi mtakavyowatenda watu hawa, kwa sababu kabla ya siku hizi aliondoka Teuda akijidai ya kuwa yeye ni mtu mkuu. Watu wapata 400 wakashikamana naye, naye aliuawa, na wote waliomsadiki wakatawanyika, wakawa si kitu. Baada ya mtu huyo aliondoka Yuda Mgalilaya, siku zile za kuandikwa orodha, akawavuta watu kadha wa kadha nyuma yake, naye pia akapotea, na wote waliomsadiki wakatawanyika. Basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja, sije mkaonekana kuwa mnapingana na Mungu. Wakakubali maneno yake, nao walipowaita mitume wakawapiga, wakawaamuru wasinene kwa jina lake Yesu. Kisha wakawaacha waende zao. Nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo. Na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo.
Asante sana. Huyo ni Gamalieli. Gamalieli mtasoma wenyewe jinsi Katika jamii wanaweza katokea watu wana mawazo tofauti na sisi. Tunaambiwa tuache, kama mambo hayo yametoka kwa Mungu yataendelea, kama ya kutoka kwa Mungu yataisha. Tunachojifunza hapa ni kwamba kwenye jamii hatuwezi kukwepa uwepo wa watu wenye mawazo tofauti na sisi tunaotimiza shughuli za kisiasa. Usiogope watu wenye mtazamo tofauti. Ndio maana nchi yetu na baraka moja. Hatukuumbwa kabila moja sisi. Tanzania ina makabila zaidi ya 120. Tanzania ni nchi yenye madhehebu mengi, na wengine wanaotukera sisi. Na moja juzi anasema Yesu sio Mungu. Si mmesikia? Basi kama imetoka kwa Mungu tutajua, lakini si tusimamie Mungu, si ndio? Lakini tusaishe, tufundishe vizuri ukweli Yesu ni nani na tushuhudie ili ajimalize mwenyewe kwa neno lake. Tuna dini nyingi na hata kisiasa tuna vyama vingi. Kila mtu yuko huru kuanzisha chama. Kama wewe unadhani Tanzania itaendelea kwa falsafa zako, wewe tupe sera zako, ukipata wafuasi tutakupa hata nchi. Shida iko wapi? Kwa hivi tusizani watu wenye mawazo tofauti hawafai. Leo mtawazuia vyama vingi, kesho mtazuia dini nyingi. Tajaingia inakuta nchi na dini moja. Kutakalika hapa? Hapatakalika. Utasema kabila la maana ni moja tu, sisi Wazaramo tu, wengine wote mwende kwenu huku, Dar es Salaam ni ya kwetu hii. Inaweza kafika huko, si umeanza kubagua kwenye nani, ndio eh? Lakini sisi wachambuzi wa siasa tuwape mambo fulani. Tulikuwa tunaandikisha juzi, mimi nilikuwa naandikisha mahali fulani wapiga kura, nimeandika nikaweka na majina ya ziada. Sasa juzi tukawa kwenye chama chetu wenyewe tunafanya uchaguzi sasa. Tulichokuwa tunalenga kuwafanyia wale tarehe 27, sisi tumekifanya juzi. Tarehe ngapi ilikuwa? Sisi jamani, sisi wengine tulipiga, tulikuwa tunamchagua yule mmoja, tumefanya lini? 23, 23 ndio tumefanya, si ndio? Ili wakachukue fomu leo 26. Sasa tulikuwa tunawalengea kuwafanyia wale tarehe 27, sisi tumekifanya 20 ngapi? Na tumeona matokeo yake mazuri mabaya. Matokeo yake mazuri mabaya. Tumegawanyika hapo. Lakini tumesema tukubaliane na tofauti, sio? Kuna sehemu yamekuwa mazuri, kuna sehemu yamekuwa. Hasa mimi nilikuwa natoa mfano pale ambapo yamekuwa mabaya. Kweli kuna sehemu mambo yameenda vizuri, lakini kuna sehemu mambo yale yatakayotokea 27 yameshatokea. Nilikuwa naangalia klipu moja, watu wamebeba mafimbo, wao wanasema Mungu wangu. Mtaa mmoja watu wanatuangana hivi, hii ni nini sasa hii? Alafu tofauti kabisa na kwingine pale ulikuwa huoni polisi, ila kwingine utaona polisi wapo pale. Hapo sasa Wakatoliki mlikuwepo mkuwepo? Dar es Salaam hapa kuna vituo vya uhakika ninavyo, na Wakatoliki walikuwepo. Kwa nini mmefanya hivyo sasa? Kwa nini mmefanya hivyo? Jamani, onyesheni ukatoliki wenu kwa matendo kisiasa. Kwa maokoto. Umaskini jamani unatusumbua. Maokoto. Unajua mwaka 2020 ulifanyika uchaguzi mkuu, na kwa mara ya kwanza kulikuwa na wizi wa waziwazi wa kura ambaye tangu nianze kushiriki kupiga kura 90 na ngapi sijui. Ndio kwa mara ya kwanza niliona wizi wa ajabu wa kura. Sasa mimi nikahoji, unaweza mkagugwa kwenye klipu mtalikuta. Nikauliza, hivi wizi wa kura ni dhambi si dhambi? Mapadri wakaniambia ni dhambi. Si ndio wanaoungamisha hawa eh? Wakaniambia ni Sasa wakati ule Mungu amrehemu Magufuli akaichukua ile klipu kampelekea askofu. Oh, angalieni padri wenu anavyotuchonganisha. Sasa mimi nimeuliza swali, nimechonganisha nini? Mimi nimeuliza ni dhambi si dhambi? Nilikuwa nauliza tu, wizi wa kura ni dhambi si dhambi? Nikasoma pia maandiko fulani, maandishi ya wasomi. Kwa kweli wakasema hiki ni kuumiza dhamiri ya mtu aliyempigia kura huyu, wewe ukaihamisha ukaiweka huku. Lakini kafurahi. Mimi natoka Singida jamani. Natokea wapi mimi? Singida unatokea mambo makubwa sana. Singida ikatokea kwenye kata hii moja. Yule diwani, na uzuri ni Mkristo. Yule diwani waliokuwa wanawapigia kura wale makandidate wale wagombea wawili, msimamizi akaambiwa mtangaze huyu. Yule aliyeambiwa atangazwe, yule mwenyewe ambaye ni uteuzi wa anayemwambia atangaze, akamwambia usinitangaze, tangaza aliyepata kura nyingi, mimi sijapata kura nyingi. Ndio diwani pekee ambaye ni shujaa pekee Tanzania aliyeweza kukataa kutangazwa kwa sababu mamlaka ilitaka afanye nini? Mumpelekee zawadi, yuko Singida wilaya ya Ikungi. Na mimi wanamtaja kama mfano wa shujaa. Amekataa kutangazwa, amekataa kutangazwa na akapita yule ambaye watu wamefanya nini? Watu wamemchagua. Ndivyo Katoliki mnavyopaswa kuwa. Akasema jamani, kata yetu hapa kwanza wote wamekaa Kikatoliki, ni Wakatoliki na madhehebu mengine, madhehebu machache, dini ya kimila na Wakatoliki. Parokia wanakosali ni moja, shule ya msingi ni mbili. Jamani, tutatazamanaje katika kuibiana sisi kwa sisi? Anasema mimi naomba msinitangaze, mtangazeni aliyepata kura. Mfano pekee Tanzania. Kristu, siasa kwenye nchi zinaongozwa na kitu kinaita mkataba wa kijamii. Wananchi wanapokuwa wamekuwa, familia zimekuwa nyingi, wanatengeneza utaratibu wa kuratibu shughuli zao za maisha ya kawaida za kidunia, na hapo ndipo inapozaliwa serikali. Lakini ili serikali iwe na mfumo unaoeleweka, lazima watengeneze mkataba wa yule atakayepewa majukumu ya kuratibu shughuli za kidunia na hawa raia. Huwezi kusema we haki zako, nataka kuwa na eneo lote peke yako, wenzako wanasema hapana, kila mtu awe na eka mbili za kulima, eka moja ya kufanya nini, barabara itapita hapa, hiki kitafanyika hivi. Kwa hiyo hapo ndipo uzaliwa nachoita mkataba wa kijamii, na ambaye baadaye umezaa kitu kinaitwa katiba ya nchi. Siasa zinaongozwa na katiba ya hii katiba ya Tanzania ya mwaka 1977 kadiri ilivyorekebishwa mwaka 1984 ambako haki za binadamu ziliwekwa hapa ndani, pamoja na mapungufu yaliyopo, ni katiba bado inaweza ikatufanya tukashiriki siasa vizuri. Na ndio maana tulikuwa tunawaambia vyama vingine, wanasema hatuwezi kushiriki uchaguzi kwa sababu katiba mpya haipo. Sema jamani, miaka yote tumeenda na hii sio faa, tuendelee nayo wakati tunatengeneza hiyo mpya. Sipingi katiba mpya, ila tulichonacho sasa hivi ndio hiki hapa, si ndio? Na uzuri hiki kilitengenezwa na Nyerere kwa asilimia kubwa, kilitengenezwa na nani? Mtu wa Mungu aliyeamini hata penye mapungufu dhamiri yako utaitumia. Sasa siku hizi hatutumii dhamiri. Sema katiba inasema, unachosema kiko wapi? Kama hakipo basi umepoteza wewe. Kwa hivi katiba ni nzuri. Kadiri ya katiba hii, nchi yetu imeunganisha sehemu ya bara na visiwani, ndio Tanzania hiyo.
Mipaka yake ya angani, ya baharini na ya nchi kavu. Unaipata hiyo kwenye ibara ya kwanza. Ibara ya kwanza ni Jamhuri ya Muungano. Ukienda ibara ya tatu ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema Tanzania ni nchi ya kijamaa, ni nchi ya kidemokrasia, ni nchi isiyofungamana na dini yeyote, ni nchi ya vyama vingi. Ibara ya tatu haifungamani na dini, haifungamani na dini. Maana yake tusiwe na upendeleo wa kidini dini. Yaani sio wewe Mkatoliki ukipata diwani uweze kuweka wajumbe wote wa Katoliki wenzako. Hapana, waweke watu wenye sifa husika. Unasikia wewe Mkatoliki wewe? Na dini zingine hivyo hivyo tunawaambia hivyo hivyo. Unaelewana eh? Nchi yetu ifungamane na dini yote. Lakini nchi ya vyama vingi vyenye hadhi sawa na viko sawa vyote, vyama vilivyosajiliwa kwa mujibu wa sheria. Ukienda ibara ya tano, ibara ya tano inamtambua raia wa Tanzania ndiye mwenye haki ya kugombea uongozi wa ngazi zote zile kadiri ya sheria iliyowekwa, ili mradi umefikia miaka 18 na kuendelea. Sio kama nyinyi juzi, nyinyi mnaandikisha watoto wa shule ya msingi nyinyi hawa hapa hawa hapa walikuwa wanaandikisha. Ndio wameandikisha watoto wa shule ya sekondari Sakata huko. Jamani, hatuna hata aibu jamani. Unajua wale watoto mnawaharibu sana. Mnajua kama mnawaharibu watoto? Mtoto unayemfundisha mambo maovu udogoni, tuliyefundishwa na baba. Ule mfano wa jogoo, si mmeuona? Tena amemalizia vizuri kabisa ule mfano wa jogoo na vifaranga. Si mmesikia? Umemfundisha mtoto hivyo atakuja kufanya kama wewe, taifa litaenda wapi? Alafu unaposhirikisha shule nzima, alafu anayeshirikisha sijui na mwenyewe sijui mwalimu sijui nini, na walimu kama mpo mmetazama tu. Hapana, tusio watumwa wa maokoto. Kwanza maokoto hayadumu. Maokoto hayadumu. Unapewa leo 5,000 ni nini? Mlikuwa mmepewa 6,000. Ibara ya 5 inakupa ile haki ya wewe kushiriki kwenye uongozi. Ukishajipima ukaona na sifa ya kuwasaidia wenzako, jishiriki katika kujitokeza. Lakini shiriki kubaini watu wanaoweza kutusaidia katika kutoa huduma fulani ya uongozi. Lakini jukumu letu sisi wote raia ni kushiriki kupiga kura. Kushiriki kupiga kura. Lazima tushiriki na tuwe tayari kuwa mstari wa mbele kuhamasisha watu kupiga kura. Lakini kura ipigwe kwa uhuru, lakini vile vile iwe ya haki. Uchakachuaji tusiruhusu kwenye upigaji wa kura. Pale Watanzania tuna ugonjwa ambao umeshakuwa kansa. Ugonjwa umeshakuwa nini? Hivi kama kweli mwenyekiti wa kitongoji mpaka na kwenyewe kunaingia mambo ya rushwa, hivi tunaelekea wapi kama taifa? Kubaya. Kwingine ilikuwa tuelewe sasa nafasi zingine za juu zaidi na nini. Lakini jamani, hebu tujirekebishe. Wakatoliki mkasaidie kutoa mafundisho ya uadilifu wa kimungu kwenye hilo. Ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimetaja ibara ya 3, ibara ya 5, ibara ya 8. Ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi ndio chanzo, chimbuko la mamlaka na utawala wa nchi. Serikali inawajibika kwa wananchi, wale walio madarakani wanawajibika kwa wananchi. Mnapomfanya mkubwa yote kuwa Mungu, mnaua nchi yenu. Mungu ni mmoja tu.
Mungu ni wengine wote ni binadamu na wako chini ya raia. Tanzania tumepotoka. Viongozi tumewapa, hata sisi mnatupa nafasi kubwa. Sisi tuna kazi kubwa hapo altareni. Tukija huku kuhesabu sadaka tuko chini yenu. Si ndio baba mkurugenzi wa baraza la walei? Ndio. Naye amesema hapo, baba sema yeye ni sadaka, yeye haingilii kabisa. Hata parokiani kwake sema yeye anasomewa na mwenyekiti. Si ndio eh? Mwenyekiti mwenyewe yuko upande huu. Utawala wa nchi uko chini ya wananchi. Ibara ya 8. Ibara ya 8 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano. Hatujaitendea haki ibara ya 8. Tunaona watu wanakuwa hawagusiki, wanafanya wanachotaka. Anasema mimi nimeamua kuanzia leo mtafanya hiki. Mimi nimeamua, nchi hii ni yako, ni nchi yetu hii. Sasa hivi tunasema Father, usiseme hivyo, hutafika nyumbani leo, utaishia njiani. Umesema nitafika, wapo watakao nilinda. Sasa sikilizeni jamani, tuache kuchukua nafasi za Mwenyezi Mungu. Hawa watu hawa wameumbwa kwa sura na mfano wa nchi hii ni ya Mungu na wamekabidhiwa hawa wote, sio wewe peke yako. Na tumfanye mtu. Na akasema si vyema huyu awe peke yake, nimletee na msaidizi. Haina maana Adamu angebaki peke yake, anahitajika mtu mwingine, na baadaye familia zingine zikaongezeka. Tunaelewana? Basi huo kweli ni mgumu kusemwa, lakini nyinyi Wakatoliki tuufie huo. Na kweli kuna watu mtakufa kwa hilo. Ukilisimamia huko salama, kwa sababu unapozuia watu kwenda juu wanakotaka, watu wakubali kutawaliwa na sheria. Nchi hii utawala wa sheria umeshuka. Utawala wa nchi utawala wa sheria, nchi inaongozwa na sheria, sio na mtu. Tanzania siku hizi kuna lugha ambayo haijawahi kutokea duniani kote, uchawa. Katika karne ya 21 hakuna nchi inayoongoza kwa uchawa, ni Tanzania. Wengine watasema ndio political hypocrisy, sijui na nini na nini, lakini uchawa uko juu. Asio nione mimi, ukweli utawale. Sasa tunaomba sana Wakatoliki tujisaishe. Halafu unapoomba ushauri usianze kuzani wewe rais au mkuu wa nchi au mkuu wa mkoa amekuona wewe wa maana sana. Wewe toa mawazo yako. Kwa hivyo wapendwa, ibara ya 28, mamlaka ya wananchi, sovereignty of the country, sovereignty of the country imewekwa kwa watu, sio kwa mtu. Ili nchi iwe nchi inahitaji mambo makubwa matatu. Inahitaji eneo, inahitaji watu, na inahitaji wale watu kujitawala, asiwepo yeyote juu ya watu. Nchi inahitaji sovereignty, inahitaji territory na inahitaji people, sio people wa ile chama chenu kile. People. Inahitaji watu, raia, na hakuna aliye juu ya hawa raia. Kwa hiyo mtu yoyote anayejifanya huku juu ya raia anafanya kosa moja baya. Na bahati nzuri duniani anayechukua nafasi ya watu daima atajaondolewa. Naweza kapita miaka 100, miaka 100 ngapi, ataondolewa. Kwa hivi tusaishe haya makosa. Sasa turudi sasa kwenye kanisa na utume wa walei kwenye siasa. Ibara ya 19 inasema tuko huru na tuna uhuru wa kuabudu tunavyochagua. Ibara ya 19 ibara ndogo ya pili inasema dhehebu lililojitambulisha unaruhusiwa wewe mwenye imani yako kuungana na wenzako na kueneza mafundisho ya dini yako bila kutegemea kusaidiwa na serikali. Ibara ya 19 kifungu kidogo cha pili.
Ndio maana mimi nayafundisha haya ya Kanisa Katoliki. Ibara ya 19 ibara ndogo ya pili inaniruhusu kuwatamkia haya. Lakini ibara ya 20 inaniambia naruhusiwa kufanya hivi na wenzangu tunaoamini katika neno la Mungu na masakramenti 7 chini ya askofu huyo hapo. Na ndio tumekusanyika hapa. Kwa hiyo sije akasema kikao cha leo sio halali. Hatukuhitaji kuomba mtu ruhusa, kwa sababu ni ibara ya 19 tunasali hapa. Na tunaposali tunaongea ya kwetu ya Kikatoliki. Tunaelewana? Sasa watu hawaelewi. Ibara ya 19 imeshatupatia ruhusa ya kufanya haya tunayofanya. Tumeanza na misa, tunatoa na mafundisho, si ndio? Na tunayoongea hayapingani na sheria nzuri, tena yanamuunga mkono kiongozi wa nchi, kiongozi wa mkoa, kiongozi wa kata. Tuko kata gani hapa? Mtaa gani? Mtaa gani huu? Mtaa, nataka kujua mtaa ili tujue anayegombea ni nani. Mtaa gani huu? Haya, tuachie hapo hapo. Kristo. Ibara ya 20 inaturuhusu kukusanyika kama dhehebu na kuelezana juu ya mafundisho ya dini yetu, iwe ya kiuchumi, ya kisiasa, ya kiimani, ya kimasakramenti, yote yale yanayotufanya tuwe na matendo mema kwa Mwenyezi Mungu. Ibara ya 18 inatupa uhuru wa kutafuta taarifa na maarifa mbalimbali na kuyaeneza. Kwa hiyo tunaweza tukatumia na watafiti ukitaka kujua wanafunzi waliandikishwa wapi, toa ushahidi tunao. Tunaruhusiwa na ibara ya 18 kutafuta taarifa. O, maokoto yalitolewa wapi? Ushahidi upo. Uko pande huu hapa. Hebu nipigie picha hao, nipigie picha hao. Kristo, usiwapige picha we. Unajua watu wakipiga picha hili ni darasa, na darasa haliwi ushahidi. Huwezi kutoa ushahidi kwenye darasa. Hili ni darasa, si tunafundisha kwa mamlaka? Kwa sababu huna hata ruhusa ya kuuliza swali, kupinga, kutoa maoni. Mimi nimeambiwa nifundishe, sasa nafundisha. Darasani huwa hufanyi kosa. Ili mradi unazingatia sheria za walimu. Basi ibara ya 18 inawapa uhuru wa Katoliki kutafuta maarifa hata kwa kutumia sayansi zingine, ili mjue maisha ya kiuchumi, ya kisiasa, ya kiafya yanaendeshwaje. Kuhusu mambo ya siasa, lazima mjiongeze kujilinganisha na mataifa mengine. Kwa mfano sasa hivi baada ya vyombo vya habari kuwekwa mifukoni, yani ni shida kweli kujua mambo yanaendaje. Na tunakutana na mambo ya kwenye mitandao, ma fake news kibao na hivi na hivi, ma hivi na vile. Sasa lazima nyinyi viongozi wa jumuiya ndogo ndogo mjiongeze katika kutafuta maarifa, ile mnapokuwa kwenye jumuiya ndogo ndogo useme mafundisho ya kanisa kuhusu kazi ni nini. Sasa hivi mpaka vijijini wanasajili zile zinaitwa beti nini zile? Zile za kubeti zinaitwa nini? Kamari, si ndio? Si ni kamari, si nini? Sasa jamani, kweli mila zetu, nyinyi wazee wa zamani nyinyi, si mlituambia na Nyerere kuzurura ni kosa la jinai na kupiga kamari ni kosa? Sasa mbona leo mnasajili? Kwa nini leo mnasajili nyinyi wazee? Tena wazee wenyewe ndio mmejenga mapulu hayo baada ya kuchukua pension. Maokoto. Hii tatizo la maokoto limekuwa sasa. Tueleze umuhimu wa kazi. Alipozaliwa Yesu katika familia ya Maria na Yosefu, kabla hajaanza kazi yake ya kufundisha na kutukomboa, kule kuwepo kati yetu, alifanya kazi kama seremala, na ndio maana alijulikana, yule mtoto wa seremala. Kazi ndio heshima ya utu wa mtu, ndio inayoleta ustawi wa kila mtu. Kazi halali ambayo jamii inasema hii ni kazi ya kukupatia kipato halali.
Hiyo ni ibara ya 18 inatuambia tujitafutie maarifa mbalimbali ili tuweze kujiletea maendeleo. Ibara ya 21, hii naomba muinukuu wote kabisa. Ibara ya 21 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara hii inatupa uhalali, haki na wajibu wa kushiriki shughuli zote zinazogusa maisha ya umma na shughuli zote za kijamii zinazoongozwa na serikali. Tuna haki ya kushiriki moja kwa moja au kwa kupitia wale tuliowachagua. Hii inamaanisha kwamba atakaye kuwakilisha kama si wewe bungeni, lazima aende kwa ridhaa ya wote waliomchagua na wa eneo lilomchagua. Na tumekubaliana anayepata kura nyingi ndio atatuwakilisha. Anayepata kura nyingi kwa uhalali ndio atatuwakilisha. Lakini akienda kule asiwe chawa. Asiwe nini? Chawa ni wale unasikia tangazo linatolewa, unasikia wametumwa kwenda kupiga makofi huko bungeni. Umetumwa kwenda kutoa hoja. Vijana hawana ajira. Vijana wamemaliza vyuo vikuu hawana ajira. Wazazi wengine wameuza maeneo watoto wasome, wakijua huyu atakuja kuwanyanyua wadogo zake, wako mtaani. Lakini pia tuna dispensary huko vijijini na mashule na nini na nini na nini, yanahitaji wafanyakazi. Uwezo wa kuajiri wa serikali ni mdogo. Uchumi wetu haukui. Kwa nini? Tumeweka viongozi wa aina gani wameshindwa kukuza uchumi? Wana uchumi tu wa mambo machache tunayoona, lakini tatizo la ajira kiuchumi tumeshindwa kulitatua. Uongozi amesema hivyo. Sasa ugombee sasa wewe. Kristo, ibara ya 21 inakupa haki ya kushiriki moja kwa moja au kwa kuwakilishwa katika shughuli zote na kuifanya serikali kupe majibu sahihi. Kwa nini tatizo hili, tatizo hili, tatizo hili? Tunahitaji viongozi wenye kutatua matatizo ya jamii, ya kiuchumi, ya kisiasa, ya kidini, ya kiutamaduni. Jinsi tulivyoshikamana hivi vizuri, ndugu zangu, tukiendelea na siasa hizi za ovyo ovyo hizi, tutaishia pabaya mbeleni. Kama juzi kweli kila mahali watu wanapigana kwa sababu ya serikali za mitaa, unajiuliza tunakoelekea ni wapi? Alafu hakuna anayekemea. Hakuna aliyekemea. Usikii mtu akikemea. Wanatoa maelezo marefu. Jamani, kuandikisha watoto kama wapiga kura ni kitendo kibaya. Hakuna anayekemea. Wazazi wenyewe wamekaa kimya. Kwani usimuulize mtoto wako kwa nini ulienda huko? Alinituma fulani, kamuulize kwani umepeleka mtoto wangu huyu ana miaka 12 au 13, kwani umeenda kumwandikisha? Lazima mzazi, tumeelezwa hapa na padri aliyekuwa anafundisha juu ya mtoto, tusione watoto wale wa miaka chini ya 5. Mtoto mpaka akimaliza form 4 ndio unaweza ukamwona. Sio form 4 zile za kwenu, ulikuwa natoka form 4 unaenda na kufunga ndoa. Hizi hapana. Form 4 sasa hivi watoto wana miaka 16, 15 na wengine hata 14. Sasa tunawaomba Wakatoliki mlete uadilifu kwenye uwanja wa siasa. Katiba inawapa haki. Kwa katiba hii utapata mateso, utaonewa, utaumizwa, kibanda chako kitafungwa, mtoto wako atafukuzwa kazi, na wewe mwenyewe unaweza kupoteza cheo kikubwa. Lakini ukisimamia hii katiba kwa ajili ya Yesu, utakufa shahidi kama mitume walivyokufa mashahidi kwa kusimamia Injili. Kristo. Naomba niishie hapa.
Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati Za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.